USIKUBALI kupata maumivu kwa maneno ya wanadamu. Usikubali kuruhusu moyo wako kuumia kwa sababu tu eti wanakusengenya, eti wanakusimanga, eti wanakusema. Though mwili wa mtu una pande la nyama na sio mawe kwamba hauumii. Sawa, unaweza ukaumia, lakini usiruhusu yale maumivu yakaathiri maisha yako, yakaharibu plani zako za kwenye maisha. Unajua kuna muda tunawahitaji maadui wawepo ili tujue kwamba tunatakiwa tuishi katika maisha ya aina gani, ili tujue challenge za kuishi na tunafikiria nje ya box kwa sababu ya maadui ambao tunaishi nao, kwa sababu ya maadui ambao wanatuandama, kwa sababu ya maadui ambao hawapendi kuona vile vizuri tunavyovifanya ama mafanikio ambayo tunafanikiwa. Kwa hiyo hata maadui wana umuhimu kwenye maisha ambayo tunaishi. Ukiangalia hata bendera huwa inahitaji upepo ili ipate kuyumba vizuri ile bendera. Bila upepo bendera haiwezi kuyumba vizuri. Kwa hiyo bila ya kuweko maadui ambao wanakupiga vita kwenye maisha yako, hutaweza kufikiria nje ya boksi. Waache maadui wawepo, nawe pambana kwenye maisha yako kadri ya uwezo wako, ili upate kutoboa kwa kile ambacho unakihitaji, ili upate manufaa kwa kile ambacho unakipigania na unahitaji manufaa katika kitu kile. Usivunjike moyo kwa maneno ya wanadamu, lakini ukielewa kwamba Mola wako yupo na yupo kwa ajili ya kukusapoti wewe, daima utakuwa ni mwenye kufanikiwa. Na usikate tamaa katika yale yanayokusibu. Mimi naamini kwamba baada ya dhiki ni faraja. Katika maisha hakuna dhiki kwa dhiki, ingawa nafsi ya mwanadamu huwa inaona kwamba muda mwingine ni dhiki kwa dhiki, lakini naamini kwamba faraja ipo karibu kwenye maisha tunayoishi. Utapigwa vita, utasengenywa, utasemwa vibaya, utazushiwa ya kuzushiwa, na wakati mwingine utagombanishwa na wale watu wako wa karibu, aidha wanaokusaidia au unaowasaidia, au mnaokaa pamoja mkashauriana kwenye maisha yenu. Endelea kupambana kwa sababu wewe ni mshindi. Ungekuwa si mshindi, wasingepambana na wewe. Wasingekaa vikao wakaanza kujadili wewe jinsi gani wanaweza kuingia wewe ama jinsi gani wanaweza kupambana na wewe. Kitendo cha wewe kuwashughulisha wao sana, basi ni ushindi kwenye maisha yako. Mweke Mola wako mbele, kwa sababu hakuna baya litakalokuja kukiwa na kinga ya Mola wako ikakupata ama likakupata baya lile.